Msikilizaji wa redio Vatikani, Padre Luigi Martignani wa shirika la ndugu wa Francisco wa Kapuchini kwa muda wa miaka 30 amefanya utume wake kwenye sekretarieti kuu ya Vatikani. Alibahatika kutekeleza utume huu chini ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 na hatimaye Baba Mtakatifu Francisco. Baada ya kuugua kwa muda mrefu, tarehe 17 Julai 2021 amefariki dunia. Kardinali Pietro Parolin tarehe 22 Oktoba 2021 ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumkumbuka na kumwombea marehemu Padre Luigi Martignani. Katika maisha na utume wake alibahatika kuwa ni chombo cha haki, amani na upatanisho kati ya watu. Ni padri aliyejipambanua kwa kujaliwa karama na sanaa ya majadiliano kiasi kwamba alikuwa tayari kutekeleza dhamana na nyajibu mbalimbali alizopangiwa na ukuu wake wa kazi. Padre Luigi Mkapuchini alizaliwa huko Borgo Tossignano, jimbo Katoliki la Imola nchini Italia, tarehe 17 Julai mwaka 1955. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi na kitawa, tarehe 28 Juni mwaka 1980 akapewa daraja takatifu ya upadri. Ibada hii imehudhuriwa na viongozi wakuu wa sekretarieti kuu ya Vatikani pamoja na wafanyakazi wake. Padre Luigi Martignani alianza utume wake mjini Vatikani tarehe mosi Oktoba mwaka 1992. Tangu wakati huo, anasema Kardinali Pietro Parolin, alionyesha karama na mapaji yake katika weledi, akili na busara. Alitumiwa kama chombo cha majadiliano na upatanisho katika kesi zilizokuwa zinaonekana kushindikana. Alionyesha uvumilivu, imani na matumaini katika kukabiliana na maradhi yaliyosonga na kumwandama hadi mauti yake. Alisimama imara katika imani, akakubali kuukumbatia na kuuambata msalaba wa Kristo Yesu, chemchemi ya huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tunapomkumbuka na kumwombea marehemu Padre Luigi Martignani, ni mtoto wa mkulima, marehemu mtarajiwa Padri Richard Mjigwa.